Hii ni time ya big stories kutoka pande za Bongo. Tunamhusisha mwanadada Recho leo front page ya eNewz. Anasema kwamba kudanga bwana sio tatizo kwake. Anasema mapenzi hayajawahi kumpa stress na kupelekea kudanga kama jinsi ambavyo wengi wanazungumza mtaani. Japo kuna michongo fulani hivi sometimes huwa inatokea alafu vitu vinakuwa havikai vyenyewe, umeona? So Recho anasema kwamba kudanga pia sio tatizo kwa sababu sio kuua mtu. Unajua eh? Yeah. Kwa ndo njia nyingine pia ambayo unaweza kujipatia pesa kwa jinsi ambavyo yeye anazungumza, na anasema kwamba nafasi yake kimuziki bado iko pale pale na hakuna mtu ambaye ameweza kuchukua nafasi yake. Anaamini kwamba atarudi anytime kwa sababu akili yake for now ina stick kwenye comeback ya kimuziki. Recho kupitia eNewz.
Kuna clip niliona mtaani na pita pita, mimi niko single.
Okay.
Ni kweli?
Yeah.
Really?
Yes.
Wakati naongea na meneja yako Kandoro, ameniambia moja ya mikakati ambayo alihakikisha kwamba itasababisha Recho akae sawa ni kuwa na mtu ambaye wamestick kwenye mapenzi. Hilo lina ukweli?
Yeah, lina kweli. Lina kweli ndio.
Unaposema uko single una maana gani? Wakati meneja anasema una mtu ambaye umestick naye na amekusaidia pia kutuliza akili kwamba Recho sasa hivi hakuna vitu vinavyomchanganya kuhusu mapenzi.
Unajua kuna kitu ambacho labda mmekutana na manager kipindi ambacho tayari nimeshachana na yule mtu. Ushafahamu? Kwa labda mmekuja kwenye kipindi hicho tayari. Yeah, nilikuwa na mtu ndio, lakini siko naye sasa. Yeah.
Na hilo halisumbui kwenye kazi zako?
Halisumbui kwenye kazi zangu sababu tayari niko na watu nyuma ambao wananisimamia. Yeah, mbali na mtu ambao mnamfikiria. Yeah.
Lakini moja kati ya vitu ambavyo tuliambiwa kwamba vilichangia kumdrop sana Recho mpaka kumtoa pale alipokuwa namba 1 mpaka kufika level ambayo alikuwa kwamba mashabiki wakakosa kabisa muziki wake ni mapenzi.
No, I'm not sure kwa sababu kwa ujua ukweli uko kwangu mimi mwenyewe, ukweli naujua mimi mwenyewe. Mimi niliamua kupumzika tu kwa sababu kwa maana yangu mimi mwenyewe niliamua kupumzika na kuweza kujifunza mambo mengi na kuangalia vitu vingi vya katika muziki. Ninamshua kwamba nimeshaona vitu vingi, nimejifunza vitu vingi, ndio maana nimeamua kurudi pia. Mimi sio hivyo kwa sababu mimi na yani kama ni pombe na kunywa pombe kwa pesa yangu, sio kwa ajili ya mtu. Yes.
Bana, story mimi nikazipata mtaani bwana, siku hizi Recho na Lina wanadanga au.
Kudanga kawaida, hata Marekani pia wanadanga. Yaani kudanga ni kawaida. Unajua kudanga sio lazima mtu amini asimulie yeye anavodanga. Ushanifahamu? Kudanga kila mtu anadanga. Kwani kudanga kitu gani? Kudanga ni bomu kama utalipuka. Ah, huwezi kulipuka. Lakini kila mtu ana nani yake. Siwezi kusema mimi kama labda ninadanga au je labda sehemu ambapo nakaa watu wanakuja wenyewe. So yeah, kuna vitu kama hivyo, yeah.
Kweli kweli Recho anadanga.
Sidangi, kudanga sio bomu. Yeah, yaani kudanga sio bomu kiukweli. Siwezi kusema kama nadanga, mimi natumia hela zangu. Sitegemei mwanaume wala sitegemei wanaume.
Wale wanaosema kwamba ukiwa na hela yako unampigia tu Recho, una shilingi ngapi bwana? Mimi nina 200,000, njoo Recho, anaibuka fasta. Eti hiyo ikoje?
Wewe umesikia, wewe uliona?
Mimi sijaona, ndio maana nikakuuliza.
Okay basi, yani wewe unavyosikia au ulivyosikia, mimi ndivyo ninavyosikia. Kwa hiyo uhakika mimi na wewe pia hatuna. Ukweli unabaki wangu mwenyewe.
Okay.
Yeah.
So kwa wale ambao wana hizo fikra sasa kwamba Recho ameshuka kiasi kwamba amekuwa ni mtu wa simu moja tu, anaibuka popote, amekuwa wa kudanga na mwanaume yote, neno moja au nini ambacho unawaambia wewe kama Recho waweze kukuelewa fresh?
Siwezi nikaongea kitu sababu kila mtu ana nafasi yake ya kuongea. Umeshanifahamu? Kwa hiyo mpaka mtu anaamka asubuhi anasema hivyo tayari ashajipanga kuongea hivyo.
Tunazungumza kwa sababu watu wanahisi kama Recho kafua sana, yani kiasi kwamba
Kudanga, kutafuta pesa kwa aina yoyote ni kila mtu jinsi anavyoamua yeye.
anapataje hela?
Ehe. Sababu mimi naishi sio kwa ajili ya kudanga, mimi naishi kwa kazi zangu, kwa maisha yangu. Watu wengi wanauliza, Recho alikuwa kimya, anaishije?
Hana show.
Subiri, anaishije? Anafanya nini? Umeelewa? Mimi ndio najua naishi vipi. Sababu mimi pia nina watu, na family kumbuka, sijazaliwa peke yangu mwisho wa siku. Na kaka na sisters na brothers, umeelewa? Pia ninafanya kazi pia. Yeah.
Sasa hizo kazi ndo
Naweza mtu asinione labda kwenye TV sijitoe nyimbo au kwenye radio sijatoa kazi, lakini pia nina watu ambao mimi natembea sana mkoani, nafanya kazi zangu, naandaa show zangu pia, nakutana na wasanii wakubwa pia huko, nafanya kazi zangu, nafanya show zangu, napata pesa zangu.
na hata huyu meneja tulionaye karibu pia anakujaji bila kukujua. Interview yake ninayo, sio kwamba namsemea, yani na interview ambayo anaongea nilichokiongea.
Meneja anaweza kaa ananijua hata kama before kuni manage mimi, anaweza kaa ananijua kutokea nyuma. Umeelewa? Recho jinsi alivyo, Watu ambao wanahang nao,
Ambao yanasema pia baadhi amekukataza.
Sehemu ambao anatoka nazo, hizo vitu ambavyo wanasema amenikataza ni baada ya mimi kuwa karibu na yeye, kwamba anataka kuwa karibu na mimi, kunifanyia hivi na hivi na hivi na hivi. Lazima kuna vitu kama manager anataka bwana msanii wake awe hivi. Kwa sina management kabisa ya, yani bado sina management ile ya contact kabisa. Ile bado I mean, but niko na watu nyuma ambao wananisimamia, wananisaidia katika kazi zangu. Hicho ndio ninachoshukuru ya.